Wewe u Simoni mwana wa Yohana, nawe utaitwa Kefa, tafsiri yake Petro au jiwe. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa sikutaka tusome juu alipokuwa wanafunzi wanamwendea Yesu, wanamwendea Yesu, lakini Yesu alimwona Petro akambadilishia historia, kwa sababu aliona jinsi alivyokuwa. Aliona moyo wa Petro, aliona ndani yake, akasema wewe nakupa jina jingine, utaitwa Kefa. Haleluya! Maana aliona moyo ulivyoambatana na yeye, aliona kilichoko ndani kwamba yeye sio mchezo, ni mwamba, yeye ni jiwe. Hata leo Mungu anamtambua kila mmoja mmoja ndani ya kanisa, anakujua wewe ni jiwe au ni mchanga, anajua. Haleluya, anakuelewa wewe ni mtu wa namna gani. Lakini alimwambia Petro, wewe ni Kefa, wewe ni jiwe, wewe ni tishio, wewe sio mtu wa kawaida. Kwa hiyo Mungu anapokuona ana uwezo wa kukubadilishia jina lako ukawa na jina la tofauti. Haleluya, ukawa na historia nyingine. Baada ya huyu mtumishi wa Mungu kwenda kwa Yesu, alibadilisha historia yake, akabadilishiwa jina, akawa Petro mwingine. Haleluya, sifa ya jina lake ikabadilika. Unapokaa vizuri na Bwana, milango ya kuzimu haija kushinda. Unabadilishiwa historia, unabadilishiwa jina, kwa sababu Mungu anaona jinsi ulivyo na shauku na yeye.